Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona sasa hivi mazima kabisa HBABA kaamua kujikataa kutoka kwa Harmonize.
Ah, pamoto.
Anaposti video nyingi.
Yaani asili ni Mondi tu. Yaani yote hii nahisi ni kutokuonekana. Halafu enda kutokuonekana kule kuna sababu ambayo ilipelekea Harmonize akashindwa kumweka.
Ya. Akashindwa kumuonesha.
Kwa maana yake ile kusema labda HBABA alikuwa aamini kama kweli sisi kuna utofauti asili umeshatokea. Alafu anakuja sasa kuona utofauti baada ya ametangaza show, alafu akaja HBABA hayupo kwenye list, akasema okay, kumbe ni hivi. Acha sasa nihame mazima. Kwa hiyo huyu hapa sasa unaona ameamua rasmi kabisa kujitoa kwa Harmonize na ameamua kwenda kwa upande wa pili. Yaani sasa hivi mpaka nafikia tu anaanza kusema kwamba kuwa kule kwa Harmonize alikuwa amelogwa. Just imagine mtu anasema kwamba nilikuwa nimelogwa.
Amesema wapi?
Kwenye page yake hapo kaandika mambo mengi sana. Kuna kwenye page yake kaandika, alafu pia kuna interview kuna mtu mmoja alikuwa anafanyia interview jana.
Yaani jana ile jana jioni tumeenda kulala. Sawa. Tumefunga kazi.
Okay.
Mpaka leo hii asubuhi akawa amepost video 9.
Video 9 ambazo zinamwongelea Diamond.
Diamond tu zote.
Sio kumpondea, kumsifia.
Kumsifia.
Kuna ule mshikaji ule, oe mwanangu Harmonize, sikia mwanangu, umezingua sana mwanangu. Ameamua kumchana HBABA na yeye analalamika sana. Unajua baada ya kuonekana mwamba karudi upande wa pili. Mambo ni moto.
Amempost hapa Diamond alafu anakuja na kusema kwamba jamani, nimejiposti tena, hii simu ina matatizo gani jamani? Ndugu zangu, ngoja niendelee kuanika juani, maji ameiharibu simu yangu. Jamani, hakuna wa kujitolea nipate hata simu muda wowote. Kwamba muda wote maana naanika juani, inajiposti alafu inajiposti Simba tu jamani. Ila poa, itakaa sawa. Eti nini imejiposti tena?
Baba.
Baada ya kuposti hiyo picha akaja tena akaposti video hapa. Hebu tuitazame jamani hiyo video ambayo HBABA akaweza kuiposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, anasema tatizo ni simu jamani.
Inajipost.
Amekuja hapa na kuandika kwamba simu yangu ilidondoka kwenye mtaro wa maji. Kwa sasa sina simu, nimeazima ya mtu. Asanteni sana. Nimeanika juani nione kama itawaka au bye bye Insta. Au mashabiki simnunulie simu jamani, sio mnasema mnanikubali kumbe story tu. Anasema sina simu, nitumieni simu jamani. Akaweka pale namba zake za simu.
Hichi baba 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 baba. Hichi baba. Sasa hivi mambo ni moto sana HBABA. Mambo ni moto sana. Na kuna taifa moja pia kwa
Alafu anakuwa na post, alafu anasema imejipost.
Kuna taifa tena pia naweza tuwaletea kwa Baba Levo. Tena kuna mtu mwingine tena anataka kuchomoka, ni Baba Levo anasema kwamba hivi Diamond kuna huyu naye ananipigia simu sana. Anataka kutoka sasa vipi?
Sorry Baba Levo nisema hivi.
Kazi imeisha.
Kazi imeisha nimemaliza kazi iliyonituma.
Ulonituma. Mmoja.
Mpokee kijana wetu HBABA, mpe ajira.
Mpe kazi.
Huyu ni kijana mwenzetu.
Mpambanaji. Kwa Mondi.
Kule alikuwa amepotea, maisha magumu.
Yaani hapo unajua mshikaji anaweza akapata mchongo kweli kwa Mondi. Alafu unajua kuna yani HBABA ana washikaji ambao ni ana washikaji zake ambao ni marafiki wa Simba. Umeona? Sasa wale washikaji ndio wanakuwa wanaongea nao nini nini. Kwa hiyo maana yake pia HBABA ana vitu vingi sana. Ana vitu vingi sana ambavyo anavifahamu siri kwa Harmonize.
Kutoka kwa gang.
Kwa maana yake hata zile kwamba mimi nataka mimi huyu mwamba nataka niende Nigeria nikamchote. Unakuta kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa anazungumza. Kwa hiyo HBABA unakuta baadaye anakuja hata kulipuka. Anaita hata press conference. Unashangaa anapewa kazi Wasafi sasa hivi, hata Wasafi Bet anaanza kutangaza anakula mshahara. Sasa hivi unajua yani issue ndogo sana, yani kidogo tu, yani kidogo tu mambo yanakuwa ni moto. Usiombe.
Hatari. Ameposti tena video tena ya Diamond hapa. Nali amposti hapa video ya Diamond hapa, hii hapa hivi. Hii mbona haina sauti hii?
Basi ndivyo anza ke.
Ile chombo inapepea. Amekuja kuandika kwamba naomba niulize. Hii jamani ndo aliyoiposti na kuja kusema kwamba naomba niulize kitu kwamba naomba niulize kitu samani, lakini jamani, huyu mwanamuziki Diamond Platnumz alizaliwa kweli Tandale au mnachanganya majina? Huyu jamaa anajua balaa, tena anajua mno, hachuji.
anawachuja. Ndugu yangu, sirudii tena, nimekoma, nilikuwa nimerogwa, nimepona, sirudii tena. Ngoja nitazame video bora ya unaanzaje official video sema kwamba link ipo kwenye Diamond Platnumz, imedirectiwa na Ivan, unachezaje challenge. Ameanza mpaka kusema eti link iko kwenye
Ipo kwenye boya ya Mondi. Ndio kwanza kaamka, yani wimbo tumesha
Alo, eti ngoja nitazame wimbo bora, video bora.
Bora. Hivi kweli Diamond kazaliwa Madale au mnachanganya?
Au mnachanganya?
Mbona jamaa achuja na wachuja?
Eti naomba unisamehe nilikuwa nimerogwa. Jamani.
Hii dunia jamani, unafiki duniani.
Leo
Unajua Mungu anakataa unafiki eh? Mungu anakataa kabisa. Katika vitu ambavyo anakataa Mwenyezi Mungu ni unafiki. Kwa leo hii, yani mtu ambaye alikuwa anampondea Mondi, anaongea mpaka hivi, yani mpaka mshipi nasimama. Leo hii ameshakuwa ni shabiki kindakindaki wa Mondi.
Na anasema nilikuwa nimerogwa.
Nilikuwa nimelogwa. Nilikuwa naomba nisamee, naombeni mnisamee. Mashabiki zake wote wale, maana hapa timu Harmonize wanajikataa. Timu Harmonize hawezi wakaendelea tena kumsupport mshikaji. Maana yake watakuwa wanasema utu unfollow huyu. Wanaanza kujikataa. Wachache
Lakini sasa zile wananifollow mmoja sio wanazidi kupanda.
wanaingia 10. Yeah, si vya si na followers wengi sana. Wanazidi kuongezeka kwa sababu ameshaingia kwenye gang WCB family. Wanajikubali.
Acha.
Wasafi. Wasafi wanajikubali sana. Kwa hapo hivi machawa wote wameenda kuwa ni wa Mondi. Machawa wote wameenda kuwa wa Mondi sasa.
Tanzania.
Mwijaku nipo nusu nusu, yani yule ndo haeleweki.
Na Mwijaku
Mwijaku yupo nusu nusu, yani yuko kwa Mondi, kwa Alikiba, kwa yani pote yupo. Yule haeleweki. Sema tu anaogopa kulalia upande mmoja kwa sababu ukisema kama nilalia upande wa Harmonize, kuna kesho na kesho kutwa Harmonize anaweza kabadilika.
mmoja.
Alafu nikapigwa chini. Kalalia kwa Mondi, Mondi akanipiga. Lakini Mondi inaonekana pia ukikaa naye sio mtu ambaye anaweza kukupunguza kwa haraka. Yaani sio mtu ambaye anaweza kukupunguza, ila tutakuwa ufanyie tu, yani ufanye kazi vizuri.
Si mtu wa maasira. Yani usivuke mipaka.
Usivuke mipaka. Usionekane mnafiki mnafiki. Unaona kama Dulla Makabila inaonekana alipunguzwa kwa sababu alikuwa na mara baadaye kwamba alikuwa anapeka unafiki kwenye media fulani si nini hivyo, kwa wakajikuta sema kwamba huyu hapa ni mnafiki, anakuwa anatoa siri za huko kwamba sisi tuna mpango na huu na huu, anaenda kupeleka kule, anaenda tunazikuta kule kwa wana. Mondi apendagi unafiki, akasema acha tukupunguze. Kwani shilingi ngapi kukupunguza? Sio shida zetu.
Hatari. Unaweka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.